Okay, bwana, kumekuwa na adhabu nyingi kwa wachezaji ambazo wamekuwa wakizipokea endapo watakuwa wameenda kinyume na utaratibu wa timu ambao utakuwa umeweka ama kinyume na mkataba ambao mchezaji atakuwa amesaini katika kutumikia klabu yake. Na adhabu nyingi zimekuwa ni za kifedha, lakini pia adhabu za kutocheza baadhi ya mechi. Sasa katika sekeseke la mchezaji Kibu Dennis Prosper ambalo mpaka sasa lilikuwa halijajulikana mafuta ni yapi ama maji ni yapi, na tumeweza kushuhudia Kibu Dennis amekuwa akiposti posti ambazo watu wengi zimekuwa zikiwacha na maswali mengi kweli kweli, huku wakitaka kufahamu Kibu Dennis anamaanisha nini. Lakini pia katika ukurasa wa msemaji ama afisa habari wa Simba Sports Club amekuwa akiwahamasisha sana ama akiwapoza mashabiki wa Simba ya kuwa kwamba mchezaji Kibu Dennis bado ni mali ya Simba Sports Club, lakini pia Kibu Dennis bado ana mkataba na Simba Sports Club. Sasa leo hii mchezaji Kibu Dennis ameweza kufunguka rasmi na ameweza kufunguka mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu ama tulikuwa tukiyafahamu lakini hatuyafahamu kiundani. Moja ya jambo ambalo ameweza kufunguka mchezaji Kibu Dennis Prosper, ameweza kuzungumzia adhabu ambayo Simba Sports Club walikuwa wakiposti ama wakitaja kwamba itamkumba mchezaji Kibu Dennis endapo atakuwa amekiuka masharti ya mkataba ambao alisaini pamoja na Simba Sports Club. Leo Kibu Dennis ameweza kusema kwamba Simba Sports Club jambo la kwanza hakuna wanachomdai, lakini pia mkataba wake ameisha umaliza. Na Kibu Dennis ameweza kutusanua kwamba baada ya yeye kumaliza mkataba aliwahitaji Simba waweze kumuongezea mkataba, lakini Simba Sports Club wakawa wanamsubirisha na kumwambia kwamba asubiri, kuna jambo wanaliweka sawa na watamuongezea mkataba. Lakini kwa wakati huo Simba Sports Club wanafikiria namna ya kumuongezea mkataba mchezaji Kibu Dennis. Kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa zimeshaleta ofa mezani zikimhitaji ama zikihitaji huduma ya Simba, I mean ya Kibu Dennis. Miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikimhitaji mchezaji Kibu Dennis ni Da Young African, lakini pia Azam FC, Coastal Union pamoja na timu za nje, timu za ligi kuu ya Rwanda, lakini pia Afrika Kusini. Orlando Pirates ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikitajwa kuwania saini ya mchezaji Kibu Dennis, lakini kwa sasa tetesi ambazo zinazidi kuvuma kweli kweli kwa kasi kuhusiana na Kibu Dennis ni kuhusiana na Kibu Dennis kuwa nchini Norway, huku akiwa anahusishwa na timu ambayo imepanda daraja katika nchi hiyo ama ligi ya nchi ya Norway. Kibu Dennis ameweza kusema kwamba hatatumikia adhabu yoyote ya Simba Sports Club, wala Simba Sports Club hana mkataba nao tena na hakuna wanachomdai wala hakuna anachokidai yeye Simba Sports Club. Ni yapi maoni yako kuhusiana na tamko hili rasmi la mchezaji Kibu Dennis kuhusiana na adhabu ya kimkataba? Luka katika upande wa comment section uweze kushare nasi mawili matatu kuhusiana na issue hii. Nipende kukushukuru ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokuja baada ya kumsubscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.